Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, nikukaribishe tena wewe mpenzi na mdau mkubwa na mfuatiliaji wa Spoti Leo. Kubwa kwa leo ni Chama kusepa Simba, Yanga yatajwa, mchoro upo namna hii. Sasa taarifa kamili zinaeleza ya kwamba Clatous Chama, kiungo mtengeneza mipango namba 1 ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, inaripotiwa kwamba msimu ujao anaweza kasepa ndani ya kikosi hicho kutokana na timu nyingine kuweka ofa mezani wakihitaji huduma ya kiungo huyo fundi kabisa akiwa anatokea pale klabu ya Simba Sport Club. Ndani ya Simba ambao ni mabingwa watetezi na kwa sasa wana kibarua cha kuipeperusha bendera ya Tanzania kwenye ligi ya mabingwa ikiwa imefunga jumla ya mabao 22, yeye amehusika kwenye jumla ya mabao 7 akifunga mabao mawili na kutoa pasi 5 za mabao. Miongoni mwa timu ambayo inapewa kipaumbele cha kupata saini yake ni pamoja na watani wa jadi Yanga ambao wao wanahitaji kulipa kisasi cha watani zao hao wa jadi kupitia saini ya Bernard Morrison. Kumbuka Bernard Morrison msimu uliomalizika alikuwa ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini kwa sasa hivi nyota huyu anatumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa siku ya tarehe 7 kuliweza kushuhudiwa pambano kali la kukata na shoka, mechi kati ya watani wa jadi Simba na Yanga, lakini Bernard Morrison hakuweza kucheza mchezo huo kutokana na kutumikia marufuku ya kutokucheza michezo mitatu, na mchezo kati ya Yanga na Simba ulikuwa ni mchezo wake wa pili wa Bernard Morrison kukaa jukwani. Awali Yanga kupitia kwa mjumbe wa usajili Engineer Hersi Said ambaye anayewakilisha kampuni ya GSM wadhamini wa Yanga alisema kuwa hakuna mpango wa kupata saini ya mchezaji wa Simba, ila ikitokea pendekezo la mwalimu na wakifikia makubaliano basi kila kitu kitawekwa wazi. Hakuna mpango wa kumchukua mchezaji kutoka Simba kwa sasa, lakini ikitokea pendekezo la mwalimu ninaamini tutalifanyia kazi. Tuliwahi kuzungumza na wakala wa mchezaji Chama akatuambia ana mkataba, hivyo hatakuwa na chaguo la kufanya, hasa ukizingatia kwamba tunaheshimu masuala ya mkataba. Kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck aliweka wazi kuwa namna mchezaji wake Chama anavyofanya anaona ni ngumu kwa msimu ujao kuweza kubakia ndani ya kikosi hicho. Nikimnukuu alisema kwamba Chama ni mchezaji mzuri, ana uwezo mkubwa na ninamkubali, lakini kwa namna anavyofanya ndani ya uwanja inaweza kuwa ngumu kwa mchezaji huyu kubaki msimu ujao ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa kuwa yeye ana maamuzi na anajua anachokihitaji, basi ataamua nini afanye na anahitaji nini, hasa ukizingatia kwamba mpira ni biashara. Kumbuka Chama kuhusu kujiunga na Yanga aliweka hadharani kwamba ikiwa itatokea ni dili kubwa atasaini mpaka pale mkataba wake utakapokwisha. Kuhusu Yanga ama Simba, zote ni timu kubwa, ninaweza kusaini popote, lakini kwa sasa ni mali ya Simba mpaka mkataba utakapoisha ndipo ninaweza kuweka. Ni nyota huyo ambaye anapiganiwa na baadhi ya klabu kutoka hapa ndani ya Bongo, ikiwemo klabu ya Young Africans ambapo wanapigana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo unataka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie.